Naam, ndivyo ambavyo anamaliza Rais Dr. John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu kutoa hotuba yake ambayo imedumu kwa wastani wa dakika 65 ukichanganya na wageni ambao ameweza kuwapa nafasi ya kuweza kuzungumza hii leo.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana, na kwa mujibu wa ratiba yetu tumefikia tamati. Tukuombe sasa uweze kushuka ili uweze kuendelea na ratiba nyingine.
Amezungumza masuala kadhaa, lakini kubwa zaidi ikiwa ni msamaha ambao ameutangaza kwa wafungwa 5533, na tena ameweka bayana kila mkoa idadi ya wafungwa ambao watakaosamehewa, na hii ni matokeo ya ziara yake ambayo alikwenda kuifanya kule Butimba.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa viongozi, tunaomba wakati Mheshimiwa Rais anajiandaa kuondoka, tubaki kwenye nafasi zetu na meza ya matangazo itakuwa inawatoa uwanjani hapa kwa mujibu wa ratiba ilivyoandaliwa.
Sasa ndiko kazi ya kuachiwa kwao inaanza, na amemwambia kamishna jenerali wa magereza kwamba kesho inabidi zoezi hilo liweze kuanza. Rais tena amekaa, wengi tutarajia kwamba angeondoka, lakini imekuwa ni tofauti, licha kwamba ile msafara wake umeshafika pale kwa ajili ya kuweza kumchukua na kuondoka. Lakini endelee kupa dondoo tu chache chache ambazo zimejitokeza. Rais pia ameelezea namna ambavyo watu tangu yeye alivyokwenda kule Butimba na shughuli ambayo imefanywa na Wizara ya Katiba na Sheria, hali kadhalika pia ofisi ya DPP, watu ambao wameondolewa kesi za uhujumu uchumi 256, mahabusu ambao wameachiwa ni 345. Lakini katika jambo la kipekee kabisa, rais leo ametoa nafasi kwa viongozi mbalimbali wa upinzani kuweza kuzungumza, akiwemo mwenyekiti wa taifa wa Chadema ambaye yeye anasema amekuja hapa ili kuwe ni mwanzo wa maridhiano mapya, na amemsihi rais pia aitumie fursa hiyo ili kuleta maridhiano. Amezungumza pia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba naye akigusia masuala ya kidemokrasia. John Momose Cheyo yeye anasema kwamba anataka kuona watu wanajaa mapesa. John Magale Shibuda hali kadhalika naye pia aliongea tukisukuma akiwahamasisha wale sungusungu katika mambo ambayo wanafanya. Lakini pia wameongea viongozi wastaafu na wameweza kueleza baadhi ya mambo ambayo muhimu. Rais akisalimiana na Regina Lowassa, mke wa waziri mkuu mstaafu Lowassa, huku akiendelea kutabasamu. Anton Diallo, mwenyekiti wa CCM mkoa, naye amepata nafasi ya kuzungumza. Rais sasa anaondoka kule jukwaani kuashiria kwamba shughuli ambayo ilikuwa imemleta hapa imekamilika, na hivyo maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru na 57 ya Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri. Naam, anasalimiana na Lazaro Nyalandu ambaye sasa ni mwenyekiti wa Chadema kule kanda ya kaskazini, akiwa ameshinda hivi karibuni tu. Anamsalimia mara baada ya kumwona rais. Hawa watu wamefanya nao kazi, anafahamiana nao akiwa bungeni wa dini. Naam, anasogea anawaita viongozi wa Chadema, wabunge hao, John Heche, yupo Jacob, yupo Lema. Haya ndio maridhiano ambayo pia Mbowe aliyasema. Hii ndio inaonyesha, hii ndio Tanzania ambayo kila mmoja, Wenje naye ameonekana pale, yupo. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzania ambayo wote wanataka tuione, wote tunataka tuione. Sisi ni wamoja, sisi tunapaswa kuishi na kuuthamini uzalendo wetu. Rais Magufuli amesema tuiweke Tanzania yetu mbele, na hiki ndicho ambacho anaonekana nakifanya. Naam, sasa anasalimia wakati wale watu viongozi wa mwisho, viongozi wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama ambavyo navyo vimesimama pale kumwaga Amiri Jeshi Mkuu mara baada ya kumaliza shughuli yake akiwa anaambatana na mkewe Janet Magufuli hapo kuhakikisha kwamba sasa safari ambayo inamuondoa hapa imekamilika mara baada ya zoezi hilo. Rais pia ameeleza kwamba ujio wa miaka 58 hapa Mwanza imekuja na neema mbalimbali, kwa miradi mbalimbali ambayo imezinduliwa, na ametolea mfano yeye mwenyewe amekuwa akifanya kazi hapa juzi, jana na siku za hivi karibuni. Anasogea kwa wale sungusungu sasa ili aweze kuwasabahi. Kumbuka hii ni mara ya kwanza kwa hao sungusungu kuonekana kwenye shughuli kama hii. Naam, anawasalimia na wenyewe wanaibuka kwa shangwe na nderemo Wanaambiwa tulieni. Rais amesogea hadi hapa kuonyesha kwamba mambo ni mazuri na inaonekana rais anataka kusema tena jambo huku chini. Ndivyo ambavyo inaonekana kabla hajaondoka, anaonekana anataka kusema jambo ama anataka kusikia jambo. Mmoja wa kiongozi wa wale sungusungu ameitwa na rais. Kwa hiyo utaratibu lazima pia ufanyike pale. Utaratibu muhimu wa kuhakikisha kwamba je, yupo salama na rais atakuwa salama, ndio zoezi ambalo linafanyika.